Karibu kwenye ripoti za Mwananchi Digital kutoka Dodoma. Watu watatu wamefikishwa katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma na kusomewa mashtaka ya mauaji ya mama na mwanaye ambao ni wakazi wa Mtaa wa Muungano A katika Kata ya Mkonze wilayani hapa. Kesi hiyo namba 23436 ya mwaka 2024 iliyoko kwa Hakimu Mkazi Mkuu wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma Zabibu Mpangule imetajwa kwa mara ya kwanza leo Septemba 19 mwaka 2024. Kesi hiyo imetajwa kwa mara ya kwanza kwa Hakimu Mkazi Mfawidhi wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma Denis Mpelembwa kutokana na hakimu aliyepangiwa kesi hiyo Zabibu kutokuwepo. Wakili Mwandamizi wa Serikali Patricia Mkina amewataja washtakiwa hao kuwa ni Fikiri Senyengwa mwenye umri wa miaka 45 maarufu kama Baba Chichi mkazi wa Ipagala jijini Dodoma. Wengine ni Daudi Nyakombe mwenye umri wa miaka 34 na Rajabu Nemdachi mwenye umri wa miaka 45, wote wakiwa ni wakazi wa Mkonze jijini Dodoma. Amedai kuwa tukio hilo lilitokea Septemba 6 mwaka huu Mkonze jijini Dodoma, ambapo washtakiwa hao waliwaua Mwamvita Mwakibasi mwenye umri wa miaka 34 na Salma Ramadhani mwenye umri wa miaka 12. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 4 mwaka huu itakapokuja kwa ajili ya kutajwa tena, na upelelezi wa shauri hilo bado unaendelea. Endelea kufuatilia kupitia platform zetu mbalimbali kwa undani wa taarifa zetu. Hii ni Mwananchi Digital. Baki nasi.